Kibusara na kihekima, nikaona kwamba basi acha nijitahidi kuendelea kununua. Tunaendelea kugawa. Awamu hii tunagawia hawa, awamu hii tunagawia hawa, hata hii ni awamu ya pili, pia tutaenda awamu tena ya tatu. Kwa hiyo tukaona kwamba basi baiskeli hizi tuzigawe kwa jumuiya zote ngazi ya kata. Kwa maana hiyo sasa, leo tunazo baiskeli ambazo tutawakabidhi kila jumuiya baiskeli moja kwa kila kata. Basi baiskeli hizi zikasaidie hata angalau kidogo kuhakikisha kwamba tunawafikia wanachama, lakini tunaongeza angalau hata kura mbili tatu kwa ajili ya kitendea kazi hiki. Lakini ni mnukuu mwenyekiti wa mkoa siku tunatoa pale kwa wazazi, alisema msiende kugombana kwa sababu ya hizi baiskeli, ziende kuwaunganisha. Kama kwenye kata kuna baiskeli tatu, katibu yeye hatoki siku hiyo, ila mwenyekiti ana basi pale kuorganize kule kuwe rahisi tu, isiwe tu kwamba mmoja ameikatalia, msishikamate hiyo baiskeli. Tuwe na supervision nzuri ili mwisho wa siku zisilete mafarakano, zilete umoja na furaha. Mimi nikiwaangalia hizi baiskeli zitakuwa msaada na zitatusaidia sana. Kwa hiyo leo tutakabidhi baiskeli hizo zilizoko hapo zote, na tutatenda tena awamu nyingine ambayo tena tutaleta, tutakabidhi wale ambao watakuwa hawajapata. Lakini nilienda kwenye baraza la vijana, nikihelehele tu nikapita pale, nikaambiwa huko pale, sasa kwa sababu ni wana CCM wako hapa, alafu MNEC amekuja, yule kijana MNEC wa kutoka vijana kule Zanzibar, tukienda Zanzibar anatupokea vizuri wa NEC wa huku, kama mimi ni rafiki yangu. Nikasema hebu niwatembelee. Nilipoenda pale nilipokuwa na dodosa dodosa, nikamwambia bwana, changamoto huwa tuna changamoto ya majola kwa ajili ya sare ile vijana wa itifaki na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikawaahidia pale kwamba nitawapa majola 10. Nilisema majola ya kutosha. Kwa hiyo kama ni 10 au ni zaidi, lakini ya kutosha. Tuweze kuwakabidhi vijana yale majola. Tayari tumeshatanguliza majola mengine, mwenyekiti anafahamu, na ameshaanza kushonwa, lakini tukawa tumeongeza mengine ili yapelekwe na yeye yakashonwa. Tunatamani vijana wetu wa wilaya yetu ya Geita wapendeze. Na nikuombe mwenyekiti, mchague fundi